Ufaransa inatuarifu kuhusu ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma na kuhakikisha kuwa jumla ya euro milioni 850 ya ufunguzi wa dharura ya kibinadamu tayari imelipwa. Ufaransa ilishiriki kikamilifu katika mkutano wa nguvu wa juu kuhusu ushirikiano na uimarishaji wa mchakato wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na eneo la Maziwa Makuu uliofanyika Lome huko Togo Jumamosi Januari 17 mwaka 2026. Mkutano uliwakutanisha kwenye meza moja jopo la wawezeshaji linalotokana na wakuu wa zamani wa nchi, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC pamoja na washiriki wengine wa kimataifa ili kufanyika kwa mwaliko wa Faure Gnassingbé, rais wa Baraza la Jamhuri ya Togo na mpatanishi wa Umoja wa Afrika kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika tamko lililotolewa Jumatatu Januari 19 mwaka 2026, Wizara ya Ufaransa ya Ulowa na Mambo ya Nje inaongozwa na Jean-Noël Barrot inaonyesha kuwa iliwasilisha wakati wa kazi hizi ripoti ya kwanza ya juu ya kuheshimu ahadi za kifedha zilizotangazwa wakati wa mkutano wa Paris. Kulingana na Quai d'Orsay, Wizara ya Ulowa na Mambo ya Nje, kati ya euro milioni 1.5 zilitangazwa Paris na nchi 70 na mashirika ya kimataifa, jumla ya ufukozi wa dharura ya kibinadamu ya euro milioni 850 tayari imelipwa. Katika kuendelea na mkutano wa Paris wa Oktoba 30 mwaka 2025 kwa ajili ya amani na ustawi katika eneo la Maziwa Makuu ulioandaliwa pamoja na Togo, Ufaransa inakumbusha dharura ya mgogoro wa kibinadamu mashariki mwa DRC na katika nchi za Maziwa Makuu. Huko Lome iliwasilisha ripoti ya kwanza juu ya utekelezaji wa ahadi za kifedha zilizotangazwa wakati wa mkutano wa Paris. Kati ya euro bilioni 1.5 zilizotangazwa Paris na nchi 70 na mashirika ya kimataifa, jumla ya ufukozi wa dharura ya kibinadamu yani euro milioni 850 tayari imelipwa. Ufaransa inashukuru ushiriki wa nchi zinazoshiriki na kuwashauri wale ambao bado hawajalipa kufanya hivyo katika wiki zijazo, inasema wizara ya Ufaransa ya Ulowa na Mambo ya Nje. Katika hati hiyo hiyo, wizara hiyo ya kimkakati ya Ufaransa inaeleza kuwa ufukuzi huo unajibu mahitaji iliyotambuliwa na wahusika wa kibinadamu ili kutoa huduma za msingi kwa wakazi na kuimarisha ulinzi wa raia hasa katika maeneo yaliyoathiriwa na vurugu na uhamisho wa kulazimishwa. Juhudi lazima zielekezwe katika kuondoa vikwazo vyote vya kibinadamu. Ufaransa inawakumbusha wahusika kuhusu ahadi zao zilizotolewa Paris za kufanya kazi kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma kwa ajili ya ndege za kibinadamu. Ufaransa iko tayari kuchangia pamoja na washiriki wake na kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika juhudi za usafirishaji na uratibu zinazohitajika kwa ajili hiyo. Ufaransa ilifanya Oktoba 30 iliyopita huko Paris mkutano wa kusaidia amani na ustawi katika eneo la Maziwa Makuu kwa ushirikiano wa karibu na Togo, mpatanishi wa Umoja wa Afrika kwa ajili ya Maziwa Makuu. Mkutano huu ulikuwa na lengo kuu la kuhamasisha jumuiya ya kimataifa kujibu dharura ya kibinadamu mashariki mwa DRC na katika eneo zima. Pia ulitumika kama mfumo wa kusaidia mchakato wa mazungumzo na upatanishi unaendelea unaongozwa na Marekani, Qatar na Umoja wa Afrika. Hatimaye uliruhusu kujadili kuimarishwa kwa jumuisha wa kiuchumi wa kikanda unaozingatiwa kama chombo muhimu cha amani ya kudumu.
Pembeni mwa jukwaa la Paris la amani. Katika afya hiyo, nchi 70 na mashirika ya kimataifa pamoja na mashirika 40 ya kiraia walikutana ili kuonyesha kujitolea kwao kwa ajili ya amani na ustawi katika eneo la Maziwa Makuu na kusaidia wakazi wa eneo hilo. Baada ya mkutano huu, matangazo mawili makubwa yalifanywa. La kwanza lilihusu uhamasishaji wa euro bilioni 1 kwa ajili ya kujibu mgogoro wa kibinadamu unaoathiri eneo la Maziwa Makuu, hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. La pili lilihusu ufunguzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma kwa ajili ya ndege za kibinadamu utakuwa ishara ya wazi na inayotarajiwa na wakazi wa Kivu Kaskazini. Wakati wa mkutano wa Paris, alisema anategemea msaada wa Marekani na Qatar, wote wawili wanaojihusisha na juhudi za upatanishi ili kuhakikisha utekelezaji wa haraka wa mpango huu. Kwa upande wa AFC M23, tamko hilo lilipokelewa vibaya. Harakati za waasi zinaamini kuwa serikali ya Kinshasa haina uhalali wala haki ya kufikiri kurejesha miundombinu ya uwanja wa ndege iliyopo kwa mujibu wao katika eneo lililoachiliwa ambalo wanaliunga mkono kwa kuwa serikali ya Kongo iliharibu na kuiba kwa makusudi. Uwanja wa ndege unaweza na utafunguliwa tu na AFC M23 na si kwa Rais Tshisekedi Tshilombo wala yeyote mwingine, lilisema harakati hizo katika tamko. Katika mawasiliano hayo hayo, AFC M23 ilisisitiza kuwa mgogoro kati ya Kinshasa na Kigali hauwahusu. Serikali ya Kinshasa ni mwenye jukumu la matendo mwenye matendo yake kuhusiana na nchi jirani na ni jukumu lake kutatua mzozo wake na kutofauti bila kujaribu kuwahusisha, lilisema kundi la waasi linaloungwa mkono na Rwanda. Hope News TV, Naganaga Thomas.